Kuna mahubiri ambayo yanaendelea pale Ng'ambo, Akures hapo kwa sokoni hapo kuna mahubiri ambayo yanaendelea. Kwa hivyo kama kuna mmoja ambaye pengine alisikia Injili ama amealikwa na akakuja, nafasi hiyo ni yako. Karibu uweze kutusalimia. Microphone nyingine nani? Kijana yuko wapi kijana wetu? Oh, karibu ndugu yangu tusalimie.
God is good all the time.
All the time. God is good and that is not allowed.
Wow, naitwa Brian Kennedy. Nilikaribishwa kanisani na Sam na Shadi. Yeah, na nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi. Natumai kwamba nitakuwa nanyi kwa muda mwingine tena. Asanteni sana.
Karibu sana ndugu wetu, jisikie ukiwa nyumbani. Karibu mzee wetu hapo nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa George. Leo ni siku yangu ya kwanza kuingia hapa.
Yes.
Nilipokuwa huko Nakuru West kwa mafundisho, kusema ataingia hapa lakini haikuwezekana.
Yes. Yes.
Lakini imewezekana siku ya leo tuweze kuwasili kanisani tujumuike pamoja.
Yes. Yes. Karibu sana.
Ni mkaaji wa Kaptembwo hapa Nakuru West.
Yes.
Niko na familia yangu hapa.
Yes.
Tumekuja nao.
Yes.
Wanaweza kusimama.
Familia mzee wetu, simameni.
Lakini mama hakuweza kukuja, sikii mzuri.
Yes.
Mara nyingine atakuwa hapa.
Karibu. Peana microphone kwa kijana. Kuna dada hapo pia, mtoto atusalimie kwanza. Ama karibu mtoto. Karibu dada, mtoto. Peana microphone.
Happy Sabbath.
Happy day. Happy Sabbath.
Kwa majina naitwa
Karibu sana ndugu yetu. Peana kule nyuma.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa majina ni Joshua Makori.
Yes.
Najua nimekosa siku mingi na si kidogo.
Yes.
Ni Mungu wa nafasi nyingine, najua mmenikaribisha.
Karibu sana ndugu yetu.
Asante.
Yes. Karibu dada. Simameni tu msiogope.
Happy Sabbath.
Happy day.
Sabato mbili tulikuwa hatujaonekana.
Yes.
Tulikuwa tunasikia vizuri.
Yes.
Hiyo sabato ingine ilikuwa yeye, ingine ilikuwa.
Karibu.
Nimeshukuru sana.
Yes. Kwa hivyo sabato mbili, moja ama mbili? Mbili wajaonekana. Yeye akakuwa asikii vizuri. Toka yeye hiyo sabato ingine dada akakuwa asikii vizuri. Tunawakaribisha sana, lakini mara mingi tunasema ukiwa na namba yetu ni vizuri tujue uko wapi, na kama usikii vizuri ni vizuri pia tuweze kujua ili tuweze kukuombea. Usichomoke tu. Hata sisi siku moja mpate mimi nimeenda tu, unaona mtaanza kujiuliza kwani na huyu na yeye ameenda hata hizi. Unaona? Unaona ukipatwa na jambo ni vizuri tujue. Wakati mwingine unapatwa na jambo, wewe ni mgonjwa, unakaa nyumbani. Sasa unakosa kujua, alafu mwisho wa siku utakuja kusema ya kwamba hawa watu hata hawakunitembelea wakati nilikuwa mgonjwa. Unaona? Na ni kwa sababu wewe haukusema. Kwa hivyo tunaishi kipindi hicho. Kwa hivyo kuna mgeni mwingine ambaye anaweza kuwa amesahawika. Kwa hivyo nafikiri wageni wameisha. Kwa hivyo nataka mzee mmoja tusalimie.
Huyu mama alisalamia.
Oh, karibu pia wewe ni mgeni, kwa siku kadhaa umekuwa mbali kidogo, tusalimie.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nimekaa kwa nyumba sana mpaka nimemiss church.
Yes, karibu.
Yaani usingizi inakosa nikiimagine huwa naimba tena naimba tu usingizi inaisha. So nimeamua leo hata kama mwili bado, sasa tu leo nikuje.
Karibu sana.
Nikifendi fendi hapa mnanipepea.
Nitakupepeta tu. Hapa.
Kwa wale hawanijui, mimi ni Janet Evans.
Karibu sana. Huyu ni mke wa ndugu wetu Evans na huyu ni kijana yake mwenye peana microphone. Kwa hivyo hiyo dada wetu. Kwa hivyo mzee mmoja salimie.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mimi naitwa Evans. Hiyo ndiyo familia. Alafu kuna mwenzangu nilipigia simu ambaye anaitwa Caleb Mokua.
Yes.
Sijui kama kuna mwenye anamjua.
Caleb Mokua. Aliniambia kuna kitu ilikamata yeye tumbo, akaenda hosia Karaso huko afanyie operation baada ya huko. Kwa hiyo masaa mengine mkiona wasee wametoka, tuende kuona msingi wetu. Asante.
Kwa hivyo ndugu Caleb Mkua asikie vizuri. Naona mama afya alitembea na dada wetu na kama alikuwa nje kidogo. Kwa hivyo pia ni vizuri kama anaweza kutusalimia. Na dada, karibu tusalimie, ndio tulikuwa tunangoja tusalimie. Happy day. All the time. God is good. Yes. Yes, karibu. Haya, ongea basi wewe toto. Sema hello. Hello. Haya, mama moja tusalimie. Mama mmoja. Happy day. Happy Sabbath. Karibu. Haya, mtoto mmoja wa kiume. Happy day. Happy Sabbath. Msichana mtoto mmoja wa kike atusalimie. Happy day. Happy Sabbath. Baada inaendelea. Kwa hivyo nachukua tena nafasi hii kwa ajili ya kuwakaribisha waimbaji wetu watupe wimbo wa zaka na sadaka. Kama mzee, kama kuna matangazo uweze kuchukua nafasi hii kututangazia. Haya, kama ni hivyo basi, tunataka tuingie katika kipindi cha kutoa zaka na sadaka, ili makusudi tuweze kupeana nafasi nzuri kwa mtumishi atakayeweza kutuhudumia mchana wa leo. Jiandae kwa wimbo mmoja ama mbili kwa ajili ya zaka na sadaka. Nafikiri hiyo bahasha haijawekwa mahali pa kuandika jina la mtu, maana tulizoea kanisa zenye tulitoka kulikuwa na majina ya mtu, naandika jina la mtu, kisha andika jina lako hapo, wanajua pesa yenye unatoa, na wakishajua pesa yenye unatoa.
Kwa hivyo wewe shida ikikupata, wewe ndio unatembelewa sana.
Na wakati shida ya wewe ukiwa hautoi vizuri, basi wewe unaangaliwa na macho ingine ya kando. Kwa hivyo bahasha hauruhusiwi kuandika jina lako. Hiyo bahasha tu ni kuandika tarehe, mahali penye panahitajika, penye kuna watu nafasi. Kama ni offering unaandika mahali pameandikwa offering, kama ni tithe unaandika mahali pa tithe na tarehe. Na kama hauna cash, kuna namba ya simu iko kwa ukuta pale nyuma utaiona, unaandika na unaandika. Ukisha kama ni M-Pesa unaandika tarehe, unaandika M-Pesa, na hiyo pesa yenye umeandika unaigawa vile unataka iwe. Kama ni tithe unaandika kwa tithe, kama ni offering unaandika kwa offering, M-Pesa. Kwa hivyo mtatuongoza katika wimbo wa kutoa. Dada wetu nafikiri umekuja tuongoze katika wimbo.
Wimbo namba 155.
Kwa wale wageni, nataka kuonyesha example. Kama ni M-Pesa, naandika chini M-Pesa hapa. Ile pesa kama ni tithe, kama ni offering unaandika hapa hii space mahali yenye kwa Mungu amekubariki. China usiandike mahali popote. Hiyo China Mungu ndiye anakujua. Na anakujua je unamtolea. Sasa hakuna haja sisi tukujue. Hiyo ni communication na Mungu wako.
155.
55.
Namba 55. Amegeuza amesema namba 55.
Twapanda mapema.
Twapanda mapema na mchana kutwa. Twende. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishindwe na baridi na pepo. Punde itakwisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona taabu na huzuni, tuishapo shida atatupokea, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Tusimame. Namba 9. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku Mtakatifu Baba, twaja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa ulinzi ambao umeweza kutupa tangia tulipoachana Sabato iliyoisha hadi Sabato hii ya leo. Umetukusanyisha pamoja kwa ajili ya kuweza kukusifu. Baba, tumejitoa, tumejikabidhi mkononi mwako, tumetoa kile ambacho umeweza kutubariki nacho kwa wiki nzima, na Baba, wale ambao hawakuweza kufanikiwa pia wamejitoa, na tunaomba pia wanapokuja wiki ijao wasikose kitu cha kukutolea. Baba, tunashukuru kwa ajili ya afya na uhai ambao umeweza kutukirimia, na tunaamini ya kwamba Baba utazidi kuwa pamoja nasi, utazidi kutuongoza, utazidi kumimina mibaraka yako juu yetu, na zaidi Baba, kazi yako itazidi kupanuka. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu, amen.
Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya sehemu hiyo ambayo imeisha. Kwa hivyo na pia mkumbuke tuna mkutano kule chini Kapkures hapo tu kwa sokoni hapo, injili inaendelea. Hii itakuwa ni wiki ya pili tunapoingia pale. Injili ya malaika watatu itahubiriwa vile Mungu atawezeshia watu wake kuhubiri. Haijalishi vile watu wanavyosema makanisa ndio zinaingiliwa, lakini kile ninajua mtu asimamaji tu na akili zake. Mimi naonanga Biblia inafunguliwa, Biblia inasomwa, na wanaposoma, kwa hivyo Biblia inapo ni hukumu, inasemekana mimi ndio nina hukumu, lakini hawaangalii Biblia ndio ina hukumu. Kwa hivyo unajua kila wakati mtu anapoenda kinyume na Biblia, mtu anaposoma Biblia utakuta kwamba Biblia ama mtu anaonekana ni kama ana hukumu mwingine, lakini ni Biblia ndio inachukua nafasi ya kuhukumu mtu. Maana kusoma waraka wa kwanza wa Yohana kuna sehemu ambayo inasema ya kwamba tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu ya mwana wake Yesu Kristo yatusafisha. Lakini unasema kwamba kinyume na hiyo unakuta kwamba ukienda kinyume ni kwamba wewe hauji kwenye nuru ili matendo yako yasionekane. Kwa hivyo unaona ya kwamba unapokaa nje ya Biblia lazima tu Biblia itakuwa chukizo kwako. Hata saa hii mimi ninapoketi pale Biblia, wakati mwalimu atakuja aanze kufundisha, afundishe kama ni afya ama afundishe kitabu yenye atafundisha. Unaona, wakati mimi naenda kinyume na afya ama naenda kinyume na vile hayo maandiko yamesomwa, unajua mimi nitaumia. Nitaumia. By the way, nitaumia kwa sababu ya nini? Nimeenda kinyume na hiyo afya vile inaendelea. Kwa hivyo ndani ya moyo wangu, ingawa siwezi simama niwaambie ninaumia, lakini ndani yangu neno tayari limeniumiza. Kwa hivyo ni Mungu ananiongelesha na mimi kupitia kwa neno lake, rekebisha hapa, rekebisha hapa, rekebisha hapa. Lakini Wakristo wenye tuko nao leo hii, Biblia ikisomwa hivi mtu anasema umeniingilia, umenionea, unakuwa chuki kwa mwingine. Hapana, usikuwe hivyo. Ukitaka kuchukia, chukia Biblia. Maana kama Biblia ingeandikwa haingesomwa na haingekuumiza. Ukitaka Biblia sikuumize, basi geuka kufanya vile Biblia inasema. Kwa hivyo ujiandae kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anapokuja. Nafasi hiyo tutaimba tu wimbo mbili ili makusudi tuweze kutengeneza. Na tunaomba mwalimu, nafikiria utakapokuja utatumia chombo, kwa sababu kuna watu hapo nje unaona wanatuzingira. Ndio maana speaker ziko nje. Hizo speaker ziko nje kwa ajili ya hapa, hapana. Ziko nje kwa ajili hata wale ambao wanapita waweze kupata nafasi ya kusikia kutoka kwa Mungu. Maana kuna watu ambao wao hawakujangi kanisani, lakini hata mtu akipita pale anaweza pata neno moja liweze kumsaidia katika maisha. Kwa hivyo hizo speaker tutumii kwa ajili ya nyinyi mko hapo, tunatumia kwa ajili ya hao ambao wako nje, ndio maana zimewekwa nje. Kama ingekuwa ni nyinyi msikie, tungeziweka hapa ndani. Kwa hivyo karibu mwalimu, tuongoze kwa wimbo mbili tatu, mwalimu akijiandaa kwa ajili ya kukuja.
Tufungue wimbo namba 151. Kuniongoza Mwokozi, twende.
Aniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi niendapo pote napo ataniongoza hapo, kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Pengine ni mashambani, nami pengine rahani, ni rahisi jayo yote, yupo nami siku zote. Kuongoza, unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Mkono akinishika, kamwe sitanung'unika, atakacho niletea, ni tayari kupokea, kuongoza, unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Nikiisha kazi nchini, sitakimbia mauti, kuishi ndani ya hakika, nikiongozwa na Baba, kuongoza, unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Haya, uchaguzi mwingine 130. Yesu kwetu ni rafiki, twende. Yesu kwetu ni rafiki, waambia haja pia, tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitenda vibaya, kwamba tulimwomba Mungu, dua alisikia.
Kwa moyo dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, hukwambata mikononi, dua atasikia. Haya, namba ngapi?
133.
133. Haya, 133 tuko pale. Popote na Yesu nina furaha. Haya. Popote na Yesu nina furaha. Twende. Popote na Yesu nina furaha. Anitumako Yesu ndiyo raha. Asipokuwako hapa nifai. Akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote na mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukuria. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele, popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Kwa hivyo hakuna kwenye huwezi enda ukiwa na Yesu Kristo, lakini ukikosa Yesu Kristo kuna sehemu huwezi ukaenda. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu tuko na dada wetu ambaye ni Eunice, anatoka sehemu za Gilgil. Last time alikuwa hapa na akatufundisha maneno mazuri sana, na sijui kama tulizingatia. Mimi nashukuru kwa sababu afya kweli ni nzuri kwa maisha ya mtu. Mke wangu saa hii ana shida nyingi ndani ya mwili kwa sababu ya nini? Ya afya. Maana yeye kumwambia wacha hii hataki, kumwambia wacha hii hataki, lakini ni ule msabato, maana yeye amelelewa kwa sabato. Nimeingia nimpata, nimemuoa akiwa ndani ya sabato, mimi nimekuja tu ile mnasema inaitwa nominee. Mimi nimekuja ikiwa Jumapili, nikakuja na yeye, yeye nikamleta kwangu na ikawa twende Jumapili. Ndio unaona nyinyi wa Sabato kuna mahali penye mlikosea, mkufundisha wasichana wenu kutii ama kushika neno la Mungu. Unaona leo hii mtu akiolewa ni kama tu Waislamu. Leo hii msichana wa Kikristo ama Msichana wa Kiarabu wa Kiislamu akiolewa na Mkristo, lazima huyo Mkristo asilimu ndio uruhusiwe kuoa msichana. Lakini leo Msabato akiolewa na mtu wa Jumapili, unaona ya kwamba Msabato anabadilishwa anakuwa mtu wa Jumapili. Ni kama mimi nimeoa Msabato, kuliko huyu Msabato anibadilishe, tuingie siku ya Jumapili, tuingie siku ya Sabato, mimi ndio namwambia ingia hapa. Ati kwa sababu mimi ni mwanaume. Unaona? Hapo ndio mahali penye tunakosea. Kwa hivyo laumu inakuja kwa Wasabato. Maana Wasabato ndio walikuwa nuru, wakuwe nuru kwa dunia. Lakini sasa dunia ndio sasa imebadilisha Wasabato. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa ajili ya kipindi cha afya. Nilipoingia Sabato nilisikia kipindi cha afya na Mungu akanisaidia. Mimi nasemanga Mungu amenisaidia sana kusema kweli. Mungu amenisaidia kiwango kikubwa yenye siwezi eleza. Nilipoingia tu Sabato nikapata maneno ya afya imeshika kazi kabisa. Lakini wale wenye tuliingia nao, wale ambao walikuwa wananifundisha maneno ya afya, wanararua nyama kurarua, wanararua maziwa kurarua. Yaani hao watu mpaka nilikuwa nikiwaangalia, ninasema hawa ni watu wa aina gani hawa? Wamenifundisha, mimi nimeingia, nimeanza kushika. Mimi hata ukiniuliza chai ya maziwa hata sijui inatokeanga wapi. Ukiniambia majani hata sijui. Hata sukari hii. Yaani sikunywangi tu chai. Sikunywangi chai mimi by the way. Mimi tu ukinipikia ugali na niwekee hapa, mimi nakula tu na maneno inakuwa niko sawa. Na kweli kusema kweli Mungu amenisaidia. By the way, mimi tangu nizaliwe sisikiangi kama kuna kuaga na hospitali. Hospitali nataka kuona mgonjwa. Nataka kuona mgonjwa by the way. Lakini nyama nilikuwa nikikula. Niliwaambia siku nyingine nilikuwa nakula nyama mpaka nikaona nyama ya punda inapita pale town. Ndio nikaona kwani nyama punda inakuanga hivi? Unaona? Sikuacha kwa sababu niliona hiyo nyama, niliendelea kukula. Lakini afya imenisaidia. Kwa hivyo nikiona mama, mimi najua analeta maneno mazuri. Na mara mingi anatuambia ya kwamba ukikuwa mgonjwa utahubiri aje? Hata Mwalimu Donato, Mwalimu Desmond, Mwalimu Emmanuel yuko nyuma. Wewe unataka kuniambia hawa watu wakikuwa wanakula vibaya, unafikiri wangekuwa wanahubiri? Hawawezi kuhubiri. Haya mafungo hata hawawezi kuhubiri. Wangekuwa wanaweza kusimama mbele ya watu na kuhubiri maneno ya huyu. Ndio unaona ya kwamba wakifika kwa kiwanja hata polisi akiwa anapita. Mimi naona saa zingine polisi anapita na gari, nafikiria wataogopa, maana wanaona anamkuruza. Tena ndio wanasema hawa watu wanapita tu kuchukua hongo kila mahali. Hebu imagine. Na ni gari ya polisi ndio imepita. Wanapita kuchukua hongo. Kwa hivyo wacha tukaribishe mama wetu, Mama Afya. Nani pamoja nami wanamkaribisha? Mama Afya amekaribishwa na wote. Kwa hivyo wewe ni kuchukua kalamu na kitabu na Biblia. Yale ambayo atasema ya kufaidi ukitoka hapa uende ufanye mazoezi. Karibu mwalimu.
Happy Sabbath. Happy day. God is good and all the time. God is good and what he does, he does it well, because that's why we are here. It is God is doing, we are here. God is good all the time and all the time God is good and what he does, he does it well. Si ndio tumekutana leo? Kwani tulitoka hapa ile sabato ingine, ni neema yake nikafika kwenye nilikuwa naenda, na leo hii ameona tuweze kukutana hapa siku ya leo. Emmanuel, karibu sana. Nimekuona. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ni neema zake na rehema zake ndiposa tuko hapa siku ya leo. Kwa sababu kuna wengi walikuwa wako na pesa, wako na magari na walikuwa na mipango mizuri ya kutimiza hapa na pale, lakini wengine wamelala mavumbini. Sisi tuko hapa. Hatuko hapa kwa sababu tuko maskini. Hapana, watu wa Mungu hawakuwangi maskini. Watu wa Mungu ni matajiri kwa sababu wako na afya. Ni wangapi wako ICU saa hizi? Ni wengi sana, wengi. Na mbona sisi hatuko pale? Mbona sisi hatuko pale? Mungu anatupenda. Wale anawachukia. Namshukuru Mungu sana kwa sababu wiki hii nimekutana na watu wengi sana ambao ni wagonjwa. Kwa hivyo ni kama ushuhuda natoa before nianze na mafundisho. Niko tatu.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, tuko tu kwa kibanda tunauza nyanya zetu. Alafu watu wakatokea. Unajua mtu akitokea unaona ni customer, yaani kenye unatarajia ni customer tu anunue nyanya yako, anunue machungwa, maembe, upate 10, si ndio? Kwa hivyo watu wakatokea na sikuenda kuwasikiliza kwa sababu walitusalimia, walikuwa watatu. Nikaona hawa watatu kila mmoja akinunua 20 20 60 imefanya nini? Imeingia. Kwa hivyo walipotokea wakatusalimia. Walipotusalimia sisi tukaendelea, yani nikaendelea na shughuli zangu, sababu wataongeleza huyu kama ni nyanya wanataka, kama ni matunda wanataka, hawauzi. Yani wakaingia direct wakasema, sisi vile unatuona hivi tuko na mgonjwa na tumetumwa hapa. Sasa nilikuwa naangalia simu yangu nikaekelea simu kando. Ati mimi naitwa fulani fulani kutoka mahali fulani, ninatoka Cheptais, nilikuja kwa ndugu yangu hapa, niko na mgonjwa, nilikuwa Kijabe. Sasa nimealikwa tarehe 22 ndio nilikuwa nimpeleke huko. Lea ametamani sana akule samaki, nikaenda kwa mama mwenye anauza anachoma samaki. Kisha baadaye akaniambia tafadhali before ni nini samaki, ati akaanza kueleza niko na mgonjwa na anataka samaki yenye haina chumvi, maana amekatazwa asikule chumvi. Huyo mama akamwambia tafadhali, sitakuuzia samaki, ngoja nikuelekeze uende kwa mama fulani ako na kibanda anauza matunda. Huyo mama umuelezee hiyo shida. Sasa nilikuwa na shughuli ya simu yangu, nafinya finya kasimu, nafinya kasimu, lakini niliposikia ati tuko na mgonjwa wa kansa, tulienda amefanyiwa ABCD. Alafu sasa nani amewatuma hapa? Akawaambia aje? Ati alituambia tukuja hapa kwako utupe ushauri. Oh, sasa ninaweza aje kukupa ushauri na wewe si mgonjwa? Sababu mgonjwa ndiye anastahili aongeleshwe, aambiwe afanye aje, afanye hivi na hivi. Ndipo akaniambia mgonjwa wangu hajiwezi, ako kwa kitanda, hawezi akatembea, atembei, ako tu kwa kitanda amewekwa. Hey, nikaamua nikasema hapana, nikaambia msichana sasa kwenye imefikia inabidi niende mpaka huko. Kwa hivyo nikatoka nikaenda mpaka huko. Niwaambie, nilipoingia kwa karumu ya kwanza nilistuka na kujipea moyo, nikasema Mungu sasa hapa uingililie, sababu huyo mama ako na breast cancer, titi moja liko kiasi hiki, havai nguo na limekuwa nyama tupu. Unaona mtu mwenye amechomeka na mafuta yenye imechemka eh. Lakini kwa sababu ya kujipea moyo nikamwambia habari yako, akaitika. Nikamwambia mimi naitwa Eunice. Na kumbe wale ambao waliambiwa kutoka kwa samaki enda kwa mama fulani, walirudi kwa nyumba kwanza, wakamuelezea. Walipomuelezea hao walikuwa wamesema hatutaenda huko kwa sababu hatujui. Yeye ndiye aliwasukuma akawaambia, tafadhali endeni mtafute huyo mama. Kwa hivyo nikienda huko nikijitambulisha, kumbe tayari yeye ndiye aliwasukuma wafanye nini, wakuje kwangu. Kwa hivyo nikaketi kwa kitanda kando kwenye amelala, nikaongea na yeye, nikajitambulisha majina, nikamwambia mimi sina dawa, nimekuja tu nikuongeleze. Ukiamua ufanye maamuzi, ikiwa ni mapenzi yako upone, maana huwezi ambia mtu eti sasa nimekuja utafanya nini, utapona. Ni Mungu. Wewe unapea mtu mashauri, mtu akiamua aishi akae vizuri, aache kwenye imefikia iko stage 3, lakini ninaamini kwamba hakuna stage ambaye inamshinda Mungu. Mungu anaweza reverse hata pale ambapo umeangalia kaburi. Kwa hivyo nikamwambia hakuna kila ambacho ni kigumu mbele za Mungu. Na mimi nakuambia tu mashauri, ukipenda, ukifanya maamuzi, Mungu ndiye anajua moyo wako. Usiseme hata Waisraeli. Sasa nikaingia kwa maandiko, Waisraeli walikuwa wanaambiwa, wanapewa maagizo, wanasema haya yote tumesikia na tutafanya nini? Tutayafanya. Nikamwambia usiamue kwa sababu ya uchungu, ni wewe moyo wako, wewe unataka kupona. Sababu si hata Yesu alikuwa anauliza hivyo, wewe unataka kupona ama unataka kufa? Akaniambia nataka kupona. Uko na watoto, utafurahia ukikufa uache? Hapana, nataka nikae watoto wangu waendelee kuniona. Nikamwambia sasa amua, amua kwanza ya kwanza before nianze kuwapea hiyo ya maamuzi, niliwaambia si basi mfungue dirisha na mlango. Ako kwa karumu kenye kamefungwa dirisha Curtain ya brown ikaangushwa ile mzito, yani wanalinda baridi isifanye nini? Asiumie baridi. Sasa nikawaambia fungua basi mlango. Mfungue wazi kabisa. Ati ya hapana, unajua anaumia sana. Fungua hiyo baridi ndio tunataka sasa aumie. Fungua na dirisha, nikainua kitambaa peke yake. Ni mzito, nikainua kitambaa. Nikaangi tu, nikamwambia hii dirisha sasa muache iwe ni usiku mchana, iwe wazi. Sasa tulipoongea na yeye tukamaliza, nikaambia huyu dada yake mwenye anakaa na yeye, sasa turudi kwangu. Hapa kwangu before turudi, ninaenda kukutengenezea chakula mbichi, na kuanzia leo utakubali ukule chakula yenye haijapikwa. Akaniambia nimeamua. Utakula yenye imepikwa? Eh. Umeamua maziwa hutakunywa vile uko kwa hii, katika hii hali nimeamua. Na hiyo samaki yenye ulikuwa umetumana utaamua usiikule, nimeamua. Kwa hivyo usiku unalalaje? Eti hakuna siku nimelala usingizi, ninaumwa usiku wote. Nikaambia dada yake sasa turudi kwangu, tukarudi kwangu, nikamtengenezea chakula mbichi, akaenda akapewa. Alipopewa akala akalala. Lakini usiku wote nilikuwa naambia Mungu, usikubali jina lako litukanwe. Huyu mama akiumwa vile amekuwa akiumwa, jina lako litatukanwa kwamba kwanza hii mamboga ndio ilifanya nikaumwa zaidi. Asubuhi yake nilikimbia soko nikanunua vitu zenye ninaenda kumuundia. Nikanunua kumaliza jana niliweka mzigo na kufuata tena safari mpaka huko. Kufika pale ya kwanza, habari yako, ulilala aje usiku? Kwa sababu nataka sana nijue aliumwa. Acha niwaambie Mungu ni wa maajabu. Akaniambia nililala, sikuumwa hata kidogo. Ai, nikasema Mungu asante. Sasa unajua hapo unasikia Mungu asante kwa sababu umenifanya niwe chombo, jina lako lisije likatukanwa. Kwa hivyo hapo sasa nikaketi, nilirudi sasa sitting. Unajua ya kwanza unataka ujue Mungu alitenda jambo, alitenda. Nikarudi sitting nikamwambia sasa wacha niunde. Nikaita hao, kujeni muone, sitakuwa nikikuja kwenu kuwaundia. Kujeni muone, kuanzia kesho sitakuwa niko mbali. Muunde peke yenu. Kwa hivyo nikamuundia hiyo chakula, maana niliwaambia mkiamka Friday hiyo asubuhi, mkiamka mapema, maji vikombe mbili, asikule chochote mpaka nilete hiyo chakula, nikuje nitengeneze hiyo chakula. Kwa hivyo jana nikaketi naye akaniambia hii chakula si ni nyingi sana, si ungeacha ingine nikule mara mbili. Hapa ninaketi mpaka umalize hii sahani yote, maana nimesindilia sahani, yaani naweka na kufinyilia na kijiko. Naweka, akakula yote. Alipokula akamaliza, nikamwambia sasa after 1 hour ukunywe Nikamwambia huyu dadake, sasa wewe ndio unalinda, ati simu yangu ijasetiwa, lete hapa nikusetie. Nikaiseti. Sasa lisali moja likisha ufanye nini? Umpe maji. Kwa hivyo jana alikuja kwangu, nikamwandikia vitu zote zenye atakula leo siku yote, alafu ndio kesho tena tukutane pale pale. Kwa hivyo kazi ya Mungu inaendelea, na tunaambiwa kama watu wa Mungu, medical missionary is the right hand of the gospel. Through medical missionary the work is going to be finished. Medical missionary ndio itamaliza kazi. Ni right hand of the gospel. You cannot preach mtu ambaye ni mgonjwa. Mtu ni mgonjwa, alafu usimame mwambie Yesu ni Bwana, atasikia nini? Yesu ni Bwana na yeye ni mgonjwa. Kwa hivyo hiyo tu ndio itamaliza injili. Yesu afanye nini? Arudi. Sio haya tulikuwa nayo siku ya leo, ilikuwa ni kupitia tu ushuhuda. Kwa hivyo ningependa tusimame na wimbo nambari 149. 149. Kuwa wake Yesu je, ni kusudi lako, ungeenda naye njia nyembamba, unataka aubebe mzigo wako, awe mwokozi wako. Kuwa wake Yesu, kitabu cha wimbo ni kuwa wake Yesu,
Yesu, je, ni kusudi lako?
kuwa wake Yesu.
Iko chini. Iko chini. Kuwa kwake Yesu je ni kusudi lako? Pamoja.
Kuwa wake Yesu je ni kusudi lako? Ungeenda naye njia nyembamba, unataka aubebe mzigo wako, awe mwokozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Unataka kuitika anapokuita, kupata amani kwa kukumba vyote. Wataka uwezo usianguke kamwe, awe Mwokozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Wataka raha katika ufalme wake, ungeshinda kwa majaribu yote, ungefanya kazi yake vizuri sana, awe Mwokozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe.
Tuweze kuomba. Unayetupenda Baba wetu uishie milele, ni muda na wakati tunahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu katika chumba hili, ili kwamba tunapoenda kupekua pekua maandiko masaa haya ya kipekee ambayo umetubariki nayo, aweze kutufundisha yaliyo mapenzi yako na atuwezeshe tuweze kuenenda kwayo na kuweka katika matendo. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Nitumie tu kama chombo na jina lako liweze kuinuliwa baada ya kipindi hiki, na ndio ombi letu katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Nani atanikumbusha tuliachia wapi last Sabato? Ile Sabato nilikuwa hapa, sijui hata ilikuwa tarehe ngapi, lakini before mnikumbushe, nilipigia mwalimu wa asubuhi akaongea kuhusu sukari na nikasema ni neema ya Mungu, kwa sababu Mungu alinikumbusha jana jioni, nikapanga karatasi ambayo inasema sugar and its effects. Tuko pamoja? Kwa hivyo nilifurahi sana alipogusia sukari, nikasema kumbe ni Mungu alikuwa ananiongoza niweze kubeba hii karatasi. Inasema eating sugar is far worse than eating fat. Kumaanisha sasa sukari ni mbaya zaidi kushinda hata mafuta. And eating sugar is far worse than even eating meat itself. Sasa watu wa Mungu wataanza kuchanganyikiwa. Tunaambiwa nyama ni mbaya, tena wanasema sukari ni mbaya hata kushinda nyama. Watu wataanza kuchanganyikiwa, sasa tufanye nini? Lakini watu wa Mungu hawastahili kuchanganyikiwa. Hakuna kile ambacho kimeandikwa sio cha kusaidia katika maisha yetu, ni ya kutusaidia. Tuko pamoja? Kwa hivyo ningependa nisome kile ambacho yani effect za kula sukari. So kama sukari inaweza kuweaken eyesight, yani kukula sukari nyingi inaweza fanya ushindwe, yani uanze kushindwa kuona mapema. Hiyo ni sukari. Na saa zingine nafikiria nashindwa, kumbe Haya mambo nilikuwa sijayasoma, lakini niwaambie, nilikuwa nimeanza kushindwa kusoma, nilikuwa natumia specs. Sasa hii niko na specs aina nyingi sana kwa nyumba yangu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu saa hii nikivaa, nikitoa nitashindwa kusoma, lakini kule naweza soma. Kwa hivyo sukari inaweza sababisha macho yako yashindwe kuona. Sugar can cause many problems with the gastrointestinal tract, including an acidic digestive tract, indigestion. Kwa hivyo sukari inaweza fanya chakula isisiagike. Sukari inaweza fanya acid katika tumbo lako iweze kuongezeka. Sukari inaweza fanya, kwa hivyo wacha niseme kwa Kiswahili kwa sababu nilikuwa nimesoma ni kuliko nitapoteza muda. Sukari inaweza fanya damu ikuwe nzito kwa mwili, kwa hivyo inaweza cause high blood pressure. Inaweza cause the hardening of the arteries to be hardened. Inaweza cause arteries ziweza kuwa narrow. Kwa hivyo damu haitaweza kutembea vizuri kusupply the heart. Tuko pamoja? Kumaanisha pressure si ugonjwa, ni damu inakuwa nzito. Tuko pamoja? Sukari inaweza fanya proteins ambazo unakula zisikusaidie, kumaanisha inaweza cause the weakening of the bones. Inaweza cause ugonjwa unaitwa osteoporosis, weakening of the bones. Mumewahi ona watu wengi, kuna watu ninajua kunayo, mtu ni mtu mzima, unaona ameanza kugonjeka miguu, na hii miguu yake ndio anasimama, lakini anashindwa kutembea. Mumewahi ona hapa area yenu, anashindwa kutembea, na ukiangalia hiyo miguu imekuwa miembamba kidogo, lakini akipimwa hospitalini anaambiwa ni fluid. No, not fluid. Yaani ni sukari ilimnyang'anya proteins. Yaani not ilimnyang'anya proteins.
Calcium.
Yaani sasa hiyo ni lack of calcium. Tuko pamoja? Once proteins zimekuwa nyingi, unakuwa na lack of calcium in the bones. Kwa hivyo hiyo ina cause what? Osteoporosis. Unaweza teleza kidogo na mfupa ufanye nini? Uvunjike. Pia sukari inaweza fanya vitamin E ambayo ni ya maana katika mwili wako iweze kupungua. Sukari pia tulisema inaweza fanya pressure yako iweze kuwa, inaweza cause systolic pressure, increase your systolic blood pressure. Systolic, mnajua systolic ni nini? Mnajua systolic ni nini? Kwani si wanafunzi wako hapa na ni wasomi. Mnajua systolic ni nini? Eh? Unaona wakati unapimwa pressure, umefungwa ile blood pressure cuff kwa mkono. The first beat, tuko pamoja? The first beat wakati daktari amefungulia ile kakitu, yeye anasikiliza akitumia stethoscope. The first beat ndio inaitwa systolic. The last one inaitwa diastolic. Tuko pamoja? Kwa hivyo sukari inaweza cause your systolic, inaweza kuincrease your systolic, kumaanisha inaweza increase your blood pressure. Tuko pamoja? Mjue lesson yetu si ya sukari, lakini napitia kwa sababu mwalimu alikuwa amepitia. Kwa hivyo pia sukari inaweza leta depression, inaweza cause depression. Sukari pia inaweza fanya pancreas yako. Pancreas ni nini kwa Kiswahili? Pancreas ni nini kwa Kiswahili? Eh? Si pancreas ndio ile yenye inatoa kale ka
Insulin.
inatoa hiyo ndio inaleta ile nyongo yenye inafanya chakula isiagike. Si ndio? Tena ina secrete what we call insulin. Na insulin it acts like a key that opens the little locks of the cell. Tuko pamoja? Kwa hivyo insulin ni kama key ya kufungua cell ipeleke glucose ndani. Sasa kumaanisha pancreas ikiharibika, Itakosa kuleta hiyo insulin ya kupeleka glucose kwa cells. Na ikiharibika utakuwa na type 2 diabetes, yaani ile ya kufaint, unaanguka kwa sababu sukari yako iko low. Tuko pamoja? Ikiharibika, hiyo ni sukari imefanya pancreas iharibike, na pancreas ikiharibika utakuwa na ugonjwa wa sukari yenye iko juu. Afadhali mwenye ako na sukari iko juu, sababu huyo anaweza kutengeneza irudi normal. Lakini ya chini akitaka kukula sukari nyingi, si analambishwa sukari ndiye asimame. Ukweli, na akilambishwa anasimama, lakini akikula nyingi inaruka inaenda. Akisema wacha ni regulate kidogo, inarudi tena chini, inarudi chini. Kwa nini? Kwa sababu pancreas imefanya nini? Imeharibika. Haya, sitaenda hapo, sitaendelea, ni mambo mengi, ni mambo mengi ambayo sitaweza kuyamaliza. Na pia sukari nyingi, kwa wale ambao wanakula sukari nyingi, wako obese, wako obese, yaani wako miili mikubwa. Kwa sababu mmewahi wazungu, lakini mmeona wazungu wanaona. Unajua kuna mzungu mwenye anaweza toka kama hapa, huyo ni mwili moja afike mpaka hapa, mwili moja tu. Akikuja hapa kwetu Kenya akitaka kukuhug, wewe unapotelea ndani kwake, hata uonekani pande hii na pande hii, wewe unapotelea. Kwa hivyo ni sukari imefanya watu wakuwe na miili mikubwa. Psalms chapter 139 verse 14. Tusome hapo 13 and 14. Psalms chapter 139.
Nasema hivi: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu,
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu,
Matendo yako ni ya ajabu,
na nafsi yangu yajua sana.
na nafsi yangu yajua sana kwamba matendo ya Mungu ni ya ajabu, kwa sababu ametuumba njia ya ajabu. Wanyama wengine na viumbe vingine vyote, hata miti na kila kitu yenye tunaona na maua, havikuumbwa jinsi ambavyo mwanadamu ameumbwa. Yeye alikuwa anasema na inakuwa kwa vitu zingine zote, lakini ilipofika siku ya sita, mwanadamu ilimchukua muda, ilimgharimu, akasema sasa wacha na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Bwana wetu,
Kwa hivyo ikamchukua muda, na baada ya kutengeneza hilo tope vizuri, akamuweka kila kiungo mpaka mapua. Yaani Mungu anasema na wacha tumuumbe mtu kwa mfano wetu, akamfulizia pumzi ya uhai kwa mapua yake, na huyo mtu akawa nafsi hai.
nafsi hai
Kwa hivyo hakuna kingine tunasoma katika maandiko kimeumbwa jinsi mwanadamu amefanya nini, ameumbwa.
imeumbwa.
Na ndio sababu tunasoma kwamba tumeumbwa kwa njia ya ajabu. Tutamshukuru Mungu kwa sababu tumeumbwa kwa njia ya ajabu. Nikasoma leo jana usiku, nikasoma kitu nikashangaa sana. Wakati mwingine unashindwa, yani Mungu alikuwa anamaanisha nini aliposema haya? Lakini anatupenda sana. Tumeumbwa njia tofauti na wanyama wengine wote, maana hakuna mnyama ambaye ako na akili. Kuna mnyama ako na akili? Halo, kuna mnyama anasema wacha nitafute chakula yenye nitakula kesho? Kwa hivyo wako na akili kama ya mwanadamu? Hakuna. Lakini kuna maandiko mahali maandiko inasema ati watu wangu wamekuwa kama wanyama wasio na akili. Kumaanisha kuna wakati tunakosa akili mpaka tunalinganishwa na wanyama. Wakati tunakula visivyo tunalinganishwa wanyama. Kwa sababu nguruwe ataosha saa hii na mwenyewe, na akipata kwenye maji imekaa vizuri ataingia ndani miguu juu wapi. Na mwanadamu kumbe amekuwa kama ule mnyama, anaambiwa kula hivi. By the way, wacha tusome Fundamental Principles of Health Reform kutoka kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 130.
Nasema hivi: kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, Na kumfahamisha mjinga.
Kufafanua,
Kufafanusha maneno yako kwatia nuru Na kumfahamisha mjinga.
kuatia nuru. Hiyo ni 119 verse 130.
Yes.
The entrance of thy words giveth light. Kwa hivyo kufafanua kwa maneno yako watoa mtu huyo what nini?
Kwatia nuru na kumfahamisha mjinga.
Kuatia nuru Na kumfahamisha mjinga. Kwa hivyo tukiwa na nuru hii ya health reform, tunakuwa sasa hatutakuwa wajinga tena, sababu Hosea 6:4, sijui ni 6:4 ama 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa. Watu wengi wanashangaa sana wakisikia ati haya magonjwa yote yanatokana na lifestyle. If we change our lifestyle of living, kwa hivyo hatutagonjeka. Mtu anashindwa. Kwa hivyo nikikaa hivi na hivi na hivi sitagonjeka, na si rahisi ugonjeke. Nikasoma kitu jana kwamba ikiwa utafanya matengenezo, ukifanya matengenezo, mwalimu wa asubuhi alikuwa anasema uwe na substitute, na ni kweli. Ukikosa kuwa na substitute utakonda vibaya, utaenda kusimama kuambia watu kuhusu health reform. Wanasema unataka tuishi kama wewe. Zingine watu washangaa wanakiuliza ati atukunjai hapana. Nawauliza maziwa inanunuliwa pesa ngapi? Nawauliza hivyo saa zingine ni pesa ngapi? Na sukari ni pesa ngapi? Watu wanacheka mpaka wanaanguka na mimi sijawahi jua sukari ati ni hivi, sijawahi jua. Watu wananiuliza unaishi aje? Na vile uko na mwili mzuri hivyo kumaanisha kwa hivyo hukuli chochote. Naambia mimi naamka asubuhi nagonga ugali yangu na sukuma, natoka hapo nje kwa kipamba. Ikifika jioni nagonga ugali yangu na managu, naendelea na safari. Na naona tu niko sawa. Na kwa kweli tukizoea hivyo magonjwa yatatoroka kwetu. Hatutakuwa na magonjwa ovyo ovyo. Na ndio sababu Mungu alikuwa na kusudi kwamba watu wake alikusudia wasigonjeke, maana haya magonjwa ni ya watu wasiomjua nani? Wasiomjua Mungu. Hiyo ni Exodus 15:26 inasema, mtakaposikia sauti yangu kweli kweli na kuyatenda yale ambayo nawaamuru siku ya leo, magonjwa yote ambayo nilikuwa nimeagizia Wamisri nitafanya nini? Tayaondoa. Kwa hivyo haya magonjwa si ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si Mungu ana makusudio mazuri juu ya maisha yetu. Haki anatupenda, hataki tugonjeke. Na unaposikia hii mambo, labda wewe si mgonjwa, lakini kuna jirani yako mgonjwa, msaidie. Mungu hajasema kwamba ujue hii nuru alafu useme sasa nangojea niitwe niende nifundishe nilipwe. Hapana. Ukisema hivyo hakuna siku utaitwa, maana hauko tayari kupeleka injili. Mimi niliposoma medical missionary nilikuwa nimesema hivi, sitaki kuandikwa. Mimi nataka nijisaidie, nisaidie na watoto wangu na majirani ambao wako karibu karibu. Nikwambie nilifanya graduation kama wiki hii, wiki kesho nikaitwa hapa Nakuru utaamini. Nikaitwa kazi. Nikasema Mungu, nilikuwa nimesema sitaki kazi. Tena umeniitia kazi. Nimefanya hiyo kazi miaka 9. Ikakuwa too much. Kwenye, yani ninafanya ile una nafasi hata ya kukula tena nikasema kwani hii kazi ilikuja tena iniue? Si Mungu ulikuwa umenifundisha hii mambo niende nyumba kwa nyumba huko niende nikuje kuandikwa. Tuko pamoja? Ndiposa tena Mungu akanitoa mahali hapo hapo kwenye nilikuwa, niko hapa kwenye popote ninaitwa I'm free. Mimi nikiambiwa leo ni Kaptembwa niko Kaptembwa. Nikiambiwa ni pale sijui inaitwa aje hapo huko kwa kuna Robert. Niko pale. Nikiitwa kwingine I'm free. Kwa sababu nilikuwa mahali kwenye nimefungwa, sitembei na moyo wangu nilikuwa nasikia yani nitembee niambie watu kuliko kufungiwa, ni kama nimefungiwa kwa compound. Tuko pamoja? Na kazi ya Yesu ilikuwa nyumba kwa nyumba, na sio nyumba kwa nyumba, mji kwa mji. Nashukuru Mungu kwa sababu niko na nafasi. Everyone who has a knowledge of the truth should awake and place himself, body, soul, and spirit under the discipline of God. The enemy is on our track. We must be wide awake on our guard against him.
That is Genesis, no, not Genesis, Ephesians chapter 6 verse 13. Inasema we must put on the whole armor of God. We must follow the directions given through the spirit of prophecy. We must love and obey the truth for this time. And the truth for this time, we find it in the book of Revelation chapter 14. Ni ujumbe wa malaika watatu. 14 verse 6, hebu tusome 6 and 7.
Nasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Asante sana. Kwa hivyo hiyo ndio ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ni kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, na tunapata katika ujumbe wa malaika watatu afya iko hapa. Mcheni Mungu na kumtukuza. Fear God and give glory to him. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema, whether therefore you eat or drink, whatever you do, do all the glory of God.
God.
Ikiwa ni kukula, ikiwa ni kukunywa, fanya yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Hata kuvaa, vaa kwa utukufu wa Mungu. Na ndio sababu tukaanza last time katika kitabu cha Samueli wa kwanza kwenye the Queen of Sheba anakuja kumtembelea Sulemani aone mambo ambayo nayasikia ni hivyo. Alipofika pale akaangalia akaona jinsi ambavyo meza, chakula imepangwa katika meza ya mfalme, ilikuwa njia ya ajabu. Akaangalia watumishi wake jinsi ambavyo wamevaa, akashangaa, akasema kumbe sikuambiwa hata nusu ya maneno. Nimejionea mimi mwenyewe na sikuambiwa hata nusu. Nisema ilipotea. Hello? Nimerudi. Kwa hivyo akasema sikuambiwa mambo nusu. Akaangalia mavazi, akaangalia chakula, akaangalia majengo, hata hekalu la Mungu jinsi ambavyo lilikuwa limejengwa, akasema nimekubali mambo ambayo niliambiwa, nimejionea mimi mwenyewe. Wakati watu wa dunia wanakuja kwenye tunakaa, wakati wanakuja katika ploti kwenye tunaishi, wanaona tofauti? Halo, wanaona tofauti? Halo, wanaona tofauti? Kama wanaona tofauti, Mungu apewe sifa. Unajua kwa ploti kuna temptations, kuna majaribu mengi sana kwa ploti. Mungu asipotusaidia tuongoke ulimi, uongoke ulimi kwanza. Kai, mtu anakuja tu anaketi kwenye unosa, anasema wacha nitoe hivi niseme. Mtu alikuja akaketi juzi akaniambia, Mama Kwamboka, nikaitika huyu jirani yako hao watu wanakuja kuja hapo unawajua? Nikamwambia siwajui. Ya watu labda ndio wanafungua hiyo geti usiku. Nikamwambia mimi sijui. Nikasema Mungu hapa nisaidie, hapa nitawekwa kesi saa hii. Sababu anataka nikiitika aende aseme Mama Kwamboka alisema. Sasa nikasema Mungu nisaidie. Nikamwambia kwanza hao majirani zangu hawana ufunguo ya geti. Ni mimi niko na ufunguo. Akashangaa akaniambia, kwa hivyo nani anafungua hiyo geti? Nikamwambia mimi sijui. Kifunguo ni mimi niko nayo. Sasa nilikuwa nimejifunza lesson. Jirani alikuja akaniuliza swali. Na vile hii biashara sasa, unajua unaishi kwa hii plot. Na mwingine amekuja akafungua hapa. Unajua hiyo ni makosa sana mwingine kufungua biashara. Nikamwambia waje afungue, Mungu ataleta customer kwa kila mtu. Kai, hapa nikasema Mungu, na narudi kwa nyumba naambia Mungu asante kwa sababu hapa hatari imeanza. Kwa sababu acha niwaambie kwa biashara na kwa maploti ni hatari. Sasa nikapata, wacha nikwambie, wakati wa Waisraeli maadui wanatuma ripoti, barua kwa Jehoshaphat, wanajiandaa wakuje kupiga Waisraeli. Jehoshaphat mfalme anaenda kwa hekalu, anajiangusha chini kifudifudi, analilia Mungu, anamwambia sasa Mungu tufanye nini? Unaona sisi hatuna nguvu, tutafanya nini? Mungu anamwambia fanya hivi, panga sasa kwaya itangulie mbele na watu wengine watoke nyuma.
Imagine ni vita, vita, badala wabebe bunduki na kila kitu, wanabeba vita, wanaanza kuimba. Mungu anabadilisha mambo juu chini, maadui wanashikana, wanaanza kuuana wao kwa wao kwa wao. Nataka niwaambie kisa kenye kimetendeka juzi mahali ambapo ninaishi. Huyu yule mwenye alifungua kazi, sijui huyu alikuja kuniongelesha akapata siongei chochote kuhusu yule. Wakaenda huko wakakuwa marafiki wa yule. Hapo naambia Mungu, sasa fanya jambo mahali hapa. Waligeukiana wao kwa wao, wakarudi wakaniambia, unajua nini? Unajua hiyo mama amekuwa akiniambia anataka kupiga magoti aombe mpaka ukufe uende kwa mganga. Nikasema nitakufa kweli? Mimi niko na Mungu wa Elia, nitakufa? Siwezi kufa. Ni wangapi wameniombea na sijakufa? Nikasema Mungu, ile vita yenye uligeuza maadui wakauana wakati wa Jehoshaphat, kumbe hata kwangu tena leo umefanya nini? Umegeuza. Wameanza tena kupigana wao kwa wao kwa wao. Kwa hiyo watu wa Mungu tujihadhari sana kwa maploti. Wacha niwaambie, mtu asije kukuuliza swali, unaona aje fulani, usimwambie. Kama mtu wa Mungu, tukifanya matengenezo ya kukula, utajipata ukiongea ovyo ovyo. Halo, naongea kwa kizazi hiki cha sasa hii. Niwaambie hawa ndio wako na shida ya mdomo. Utajikuta ukijibu chochote. Unakuwa na tahadhari kwa sababu Mungu ameweka lichamu katika ulimi wa Mungu ameweka lichamu. Kwa kukula vizuri, yani before ujibu una digest kitu yenye mtu amefanya nini? Amekuuliza. Kwa hivyo tunaishi katika nyakati za mwisho na shetani ako katika track yetu. Imagine yeye ndiye anataka atawale katika maisha yetu, lakini tukiwa na Mungu kupitia kwa kufanya matengenezo, kwa kweli tutakuwa washindi na watu watamuona Mungu. The followers of Jesus should be constantly improving in manners, in habits, in spirit, and in labor. This is done by keeping the eye not on mere outward superficial attainment, but on Jesus. Kwa hivyo macho yetu tumwangalie nani? Yesu Kristo. Tukimwangalia Yesu Kristo, nasi tutakuwa na jambo la kusema, maandiko yanasema hivi. Hutakuwa ukijibu peke yako. Unasema maandiko. Heri, heri, unaona sasa jinsi nilisema ni mimi niko na ufunguo kuliko niseme majirani wako nayo isemekane ni wao wanafanya nini? Wanafungua. Nikapata nikasema majirani kwanza hawana. Mimi ndio niko nayo. Wakitaka kutoka wananiomba na hawajawahi kuniomba. Kumaanisha tungekosana na majirani wote. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama watu wa Mungu tunastahili kuwa na tahadhari ili tuweze kuwa jinsi ya kumpendeza Mungu, hata na majirani yetu wapendeze, wasema hakika hao watu walikuwa na nani? Na Yesu Kristo. There are those who think that the question of diet is not sufficient importance to be included in their what? Evangelistic work. Wengine wanafikiria hivyo, wanafikiria kwani ulaji nao unakuja aje kwa kuhubiri, kwa kupeleka ujumbe? Ulaji nao kwani si Mungu ndiye aliumba kila kitu? Na akasema tukule. Si katika kitabu cha Walawi amesema wale wanyama wazuri wazuri wenye wako nani na wenye wanachiu kadi, si ndio? Ati hao ndio tunastahili tukule. Wakati health reform ilikuja ilikuwa 1863 ndio Sister White alifunguliwa mambo kuhusu health reform. Huwa narukaruka mambo. Na last time tulijifunza sana mambo na unywaji wa maji. Before niingie hapo, nitasoma mambo machache hapa. As our past parents lost Eden through the indulgence of appetite, our only hope of regaining Eden is through the firm denial of appetite and passion. Hiyo ni tunaisoma kutoka katika kitabu cha Ushuhuda, Testimonies for the Church, Ushuhuda wa Kanisa, volume 3, 491. For us to reign with him on his throne, we must overcome appetite as he overcame.
One of the highest attainments in the Christian life is to control appetite. One of the highest attainments in the Christian life is to control what? Appetite. And that without this victory, all hope of heaven is vain. Tusiposhinda uchu wa chakula, mbinguni itakuwa kama nini sasa? Ni itakuwa vigumu sana, hatutaingia. Tutaitafuta usiku na mchana na hatutaingia. Tunaweza kuja hapa kando tuseme sasa, unajua kanisa imeanza. Ni vizuri, sisi tumekuja kando vizuri ili tujifunze. Kama hatutatengeneza jinsi ambavyo tunakula, mbinguni itakuwa vigumu sana, itakuwa vigumu.
Kwa mbaya.
God requires continual advancement from his people. Jinsi ambavyo tumekuja kando, Mungu anataka tukue hatua kwa hatua. Si eti tutoke kwenye tumetoka, tuketi hapa tunyamaze na tukule jinsi ambavyo walikuwa wanakula. Hatutakuja hapa tuketi tuvae vile walikuwa wanavaa. Mungu anataka kuona mabadiliko katika maisha yetu ili kwamba tuweze kuwa na mtoto mzuri kwa wasiomcha Mungu. Inasema they must learn that indulged appetite is the greatest hindrance to mental improvement and soul sanctification. They must learn. We must learn. Yani sitaki tuambie watu wengine. We must learn that the indulged appetite is the greatest hindrance to mental improvement and soul sanctification. Hakuna njia tunaweza takaswa katika nafsi zetu ikiwa bado tunang'ang'ana na masufuria ya manyama, bado tunang'ang'ana na majani. Kuna kitabu niko nacho kinaitwa Don't, Don't, Don't. Kuna kitabu niko nacho Don't, Don't, Don't. Yani don't eat it, don't drink tea, don't drink coffee, don't eat, don't drink water between meals. Tuko pamoja? Inasema hiyo yote ina ukichanganya changanya, ukikula matunda ukichanganya na mboga, hiyo inaua. Kumaanisha watu wa Mungu wanastahili kuwa selective. Ikiwa ni muda wa, ni wakati wa chakula, ni wakati wa chakula, ni wakati wa matunda, ni wakati wa matunda. Watu wengi hata katikati yetu hapa, mahali ambapo utajulia mtu tabia yake ni wakati wa kukula. Hapo ndio utajua kwamba huyu mtu ameongoka ama hajafanya nini, hajaongoka. Unajua kuokoka ni tofauti na kuongoka. Kuokoka, aliokoka akakuja tena, amekuja kando akasema sasa mimi ni mwana matengenezo. Lakini wacha ifike wakati wa chakula, labda ni chapati zilikuwa zinaundwa hapa kanisani, ndio utaona the true character, true behavior ya yule ambaye anajiitanisha na jina la Yesu Kristo. Chakula itafanya watu wakosane, itafanya watu wagombane, itafanya watu wachukiane. Kwa hivyo Mungu makusudi yake anataka tukae tofauti kabisa na watu wa aina gani? Wa dunia. So imesema kupitia kwa kuendelea na hii utovu wa chakula, hiyo utovu wa chakula itakuwa kizuizi akili yetu isiweze kukua. Tuko pamoja? Akili yetu haitaweza kukua, hata nafsi zetu kiroho haitaweza kufanya nini? Hazitaweza kukua. Let the individual who is seeking to possess purity of spirit bear in mind that in Christ there is power to control appetite. Hamwezi sema amen. Yaani Kiingereza hamkusikia, sikiliza. Let the individual who is seeking to possess purity of spirit bear in mind that in Christ there is power to control appetite. Hiyo ni kitabu Testimony for the Church 491, ile yenye nilisema hapo juu. The controlling power of appetite. Utasoma paragraph yenye inaanza the controlling power of appetite. Kwa sababu niko na testimony nisome. Mwingine anisomee tafadhali, sitaweza kufanya yote. The controlling power of appetite. That's 3T491. Uanze na paragraph inasema, inaweza kuwa paragraph ama katikati ya paragraph. The controlling power of appetite will.
Will prove to ruin of thousands.
Yeah, the controlling power of appetite will prove
To ruin of thousands, the ruin of thousands.
what? The power.
If they had conquered on this point.
Kwa hivyo, yani ile nguvu ya uchu wa chakula inaonekana kwamba itaenda kushinda watu wengi. Watu wengi watashindwa na hii. Na ikiwa hatuta control appetite saa hii, ukweli wa mambo ni kwamba the time of trouble is ahead of us. And that's why God is preparing us. Na akiona kwamba tumekamilika, na akiona kwamba hatutaweza kwenda kusimama katika siku hiyo, ataruhusu ulale saa hii ili kwamba uweze kumuona siku atakaporejea mara ya pili. Lakini akiona utaweza kusimama ukonge saa hii na huko mbele utamshuhudia, atakuacha uwe hai na utakuwa among the 1 and 144,000 atakaporejea mara ya pili, ikiwa ni mapenzi yake. Inasema
They will have had moral power to gain the victory over every other temptations of Satan.
ehe. Kwa hivyo imagine wakati tumeshinda hii uchu wa chakula, tutakuwa na nguvu ingine ya kushinda majaribu ya nani? Ya shetani. Hivyo ndiye atatuona, aone hao watu kweli watanishuhudia katika siku ya mwisho, akuache uwe hai ili kwamba uwe among the 144,000.
But those who are slaves to appetite
Lakini wale ambao ni yani watumwa wa uchu wa chakula
will fail in perfecting Christian character.
hawataweza kukamilisha
Tabia ya Kikristo.
Pia yo.
tabia ya Ukristo.
The continual transgression of man
Mwanadamu anapoendelea kuasi
for 6,000 years,
what?
for 6,000 years has brought sickness,
Yaani hii uasi wa mwanadamu katika miaka 6,000 imepita imeleta magonjwa,
pain,
uchungu, hata kifo
death as its fruits.
kama matunda yake.
Matunda yake. And as we near the close of time,
Jinsi ambavyo tunakaribia katika siku za mwisho,
Satan's temptation
majaribu ya shetani.
to indulge appetite will be more powerful
Imagine kuwa na uchu wa chakula itakuwa na nguvu sana.
and more difficult to overcome.
Imagine na itakuwa ngumu mpaka mtu anakuambia ai, hiyo sitaweza kuacha nyama kabisa, haki na vile iko tamu, sitaweza. Niwaambie mimi kama niliacha nyama, yeyote anaweza acha.
Amina.
Yeyote anaweza wacha. Hey, nyinyi kwetu sikuwa nakula nyama kwa sababu mama yangu alikuwa anakaranga anaweka supu. Sikuwa nakula sababu sikuwa nataka nikunywe maji. Nilikuwa nataka nyama, mafuta peke yake. Nilipooleka nikaenda kwangu sasa, niko na freedom yoyote, mafuta na tena ilikuwa kata kijiko mzima pa na mafuta ninanunua kilo 10 naweka chini hapo. Watoto wakiweka nyama maji na wauliza, "Hamuoni niko na maji kwa mtungi?" Mimi nilikuwa nataka nyama, sikutaka maji. Tena nyama vile mwalimu alisema, haki inakufanya unakuwa kama mnyama. Na huo niwaambie, nilikuwa ukweli, kama Mungu anaokoa watu, niliokolewa. Nilikuwa mkali kwa watoto wangu wakati ule. Kama mtoto wangu angeoleka aenda ashinde na kwake, angerudi kwangu, angevumilia kwangu. Na wakati watoto walishinda na nyama, walishinda na nyama mbele yangu, kwa sababu inawanukia kila siku kila siku. Na niko na kucha, niko hii ni mlango wangu, hii ni kucha. Inapotoka kichinjio nawaambia fanya kata kata, sitaki niende kukata kwa wanakatakata, wananipea kama imekata. Watoto wananiambia mami, leo hatutaki nyama. Lakini nafurahi aje sasa hiyo wakiniambia hivyo. Nafurahi maana nitairarua. Ya kuchoma ni kando, na hiyo ya kuchoma niwaambie ninaichoma, nyanya nimekatakata, saa kitunguu nimekatakata, hii na pilipili. Ya kuchoma ni kando. Nikarudi nikakuwa kama mnyama. Lakini nataka kushukuru Mungu kwa sababu kumbe alikuwa anataka anitumie kwa kazi kama hii. Ndiposa Niko hapa ili kwamba yeyote ambaye atasema hataweza kuacha, utaweza. Utaweza, nawaambia. Lakini usiache kitu kama una substitute. Ikiwa hutaweza kuacha nyama, hakuna mwenye atakulazimisha ufanye nini? Uache. Si afya ni yako? Si afya ni yako Kariuki? Ukigonjeka, lakini ujue ukigonjeka utasumbua jirani. Na ndiposa mtu akigonjeka ukimuuliza, si ukule, anakuambia none of your business. It is my business because unapolia, si unanisumbua jirani? Si hiyo ni business ya jirani yako? Ah, then is it a sin? Sasa wacha niwaulize swali. Wacha niwaulize swali. Haya yote tumeyaona. Before niulize hiyo swali, wacha tusome Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 24 mpaka 27, na mwingine afungue 2T page 70, na mwingine Wakorintho wa kwanza 3:16 na 17. Wa kwanza afungue Wakorintho wa kwanza 9:24 mpaka 27.
Nasema hivi, wa kwanza 9:24. Je, hamjui ya kuwa wale washindao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote,
Hamjui ya kwamba wale washindanao kupiga mbio wanapiga mbio wote,
lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
anayepokea tuzo ni mmoja.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Pigeni mbio.
Na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote
Imagine kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote.
yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Amina.
Amen.
Imagine sisi tunataka kupiga mbio sababu tunataka taji isiyofanya nini?
Haribika.
Isiyoharibika. Yani 26.
26. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, na pigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu
Huyo ni Paulo. Na utesa mwili wangu
na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine,
na kuutumikisha. Isiwe kwamba nikiisha kuwahubiri wengine
mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
mwenyewe nije nikawa mtu wa kukataliwa. Imagine. Paulo anasema nautesa mwili wangu. Imagine, wacha niwaambie, wakati unaachana hizi chakula, hiyo ni njia moja ya kujikana nafsi. Umejikana nafsi. Na tena ni njia nyingine ya fasting, ikiwa hujaisoma hiyo kitu. Ni njia moja ya fasting. Kuna vitu ambavyo yani haukuli, umejikana nafsi. Kuna vitu ambavyo hukuli, hiyo ni kufast. Umefanya nini? Umefast. Tuko pamoja? Sitaki kuwaitikiza sababu kila ambacho naongea ni kitu ambacho nimekisoma. 2T page 7. Sijui ni paragrafu gani sikuandika. Page 7. Utaangalia kwenye point iko, alafu angalia 1 Corinthians 3:16 and 17.
Nasema hivi, Wakorintho wa kwanza 3:16 hadi 17. Hamjui ya kuwa ninyi mkuwa hekalu la Mungu
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atamharibu huyo mtu.
Kwa maana hekalu
Ndio
la Mungu ni takatifu,
hekalu la Mungu ni takatifu na
ambalo ndilo ninyi.
ndio sisi. Hekalu la Mungu ni miili yetu, na ndio sababu Mungu anasema yeyote basi ataharibu hilo hekalu. Unajua wakati wa Waisraeli, wakati katika kitabu cha Exodus 25:8, I don't know 25:8, kwenye Musa anaambiwa wajenge hekalu kwenye atakutana na watu wake. Hakuwa anamaanisha hekalu, alikuwa anasema wajitakaze ili kwamba akae ndani ya mioyo yao. Hao wakang'ang'ana kujenga nini? Hello church. Wakang'ang'ana kujenga nini? Na Mungu anatuagiza siku ya leo kwamba tujue kwamba miili yetu ni hekalu takatifu ambapo Roho wa Mungu anakaa ndani yetu.
Mtu yeyote ambaye ataharibu hilo hekalu, Mungu atamharibu. Imagine, acha niwaambie, Mungu hata kuharibu. Unajua saa zingine biashara ya Mungu unajua ndio ni Biblia imesema, lakini wewe mwenyewe umevunja moja ya sheria za afya, unapata mshahara. Si mshahara wa dhambi ni mauti, ni wewe ulichagua. Katika sijui mwenye alikuwa anaangalia 7T kama ya 2T kama umepata 7.
Paragraph 2
Eh,
inasema hivi, paragraph 1 inaanza mahali inasema, we cannot love the Lord
eh, eh. We cannot love hatutampenda Mungu
with all our hearts,
na roho zetu zote.
mind.
Eh?
We cannot love our God with all our heart, mind, soul.
Hebu anza juu kidogo, anza juu kidogo.
Requires all men to render their bodies to him a living sacrifice.
Aya, aya, soma hapo mwalimu. God requires.
God requires all men to render their bodies
Mungu anataka watu wote watoe miili yao,
to him a living sacrifice,
yaani kama kafara dhabihu iliyo hai.
Dhabihu.
not a dead or a dying sacrifice,
Hataki imagine dhabihu ambayo imekufa.
a sacrifice which their own course of action is deliberating,
Imagine
a course of action is debilitating,
endelea usome umalize.
filling with impurities and disease.
Imagine ile hali ambayo tumejiweka, tumekuwa tumejazwa na uchafu ndani yetu.
God calls for a living sacrifice.
Kwa hivyo Mungu anaitana tutoe dhabihu iliyo hai, miili yetu.
The body, he tells us,
Anatuambia hivi
is the temple of the Holy Ghost.
is,
Is the temple of the Holy Ghost.
yaani miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu,
The habitation of His Spirit.
makao ya Roho wake Mtakatifu.
And he requires all who bear his image to take care of their bodies for the purpose
Na anataka wale wote ambao wako na mfano wake wafanye nini?
of his service,
Kuna hapo juu.
for the purpose of his,
Anza sentence.
inasema hivi, and he requires all who bear his image to take care of their bodies,
Anataka wale ambao wako na mfano wake waweze kufanya nini?
kuchunga miili yao, for the purpose of his service and his glory.
Kuchunga miili yao ili kwamba kazi yake iweze kufanyika vizuri na utukufu uweze kumrudia.
Ye are not your own,
Nyinyi si wenu wenyewe.
says the inspired apostle. Ye are bought with a price.
Mumenunuliwa kwa thamana sana.
Wherefore, glorify God in your body
Kwa hivyo mtukuze Mungu katika miili yenu na katika roho zenu,
and in your spirit, which are God's.
kwa sababu ni ya Mungu.
In order to do this,
Ili kwamba tuweze kufanya hayo,
add to virtue knowledge, add to virtue knowledge,
yaani ongeza kwa utakatifu ufahamu,
and to knowledge temperance,
na kwa ufahamu muwe na kiasi,
and to temperance patience.
na kwa kiasi uvumilivu.
It is a duty to know how to preserve the body in the very best condition of health.
Ni jukumu kujua jinsi ambavyo tunaweza kutunza miili yetu kwa njia ya afya.
And it is a sacred duty,
Na sacred is what?
and it is a sacred duty to live up to the light which God has graciously given.
Eh?
Jukumu takatifu.
Jukumu.
Ni jukumu takatifu tuweze kuishia.
It is a sacred duty to live up to the light which God has graciously given.
Ya, ni jukumu takatifu tuweze kuishia ile nuru ambayo Mungu ametupea.
If we close our eyes to the light for fear, we shall see our wrongs
Imagine ikiwa tutafunga macho yetu ama kufumba macho yetu, tutaweza kuona makosa yetu.
yet, which we are unwilling to forsake.
Na makosa yetu ambayo tumekatalia, hatutaki kuyaacha. Sisi tumeshikilia tu, hatutaki kumpea Mungu nafasi afanye matengenezo ndani ya mioyo yetu.
Our sins are not lessened but increased.
Imagine makosa yetu ama dhambi zetu hazipunguzwi, but zinaendelea kuongezeka wakati tunaendelea kuangalia.
If light is turned from in one case,
Ikiwa tutaacha nuru upande mmoja,
it will be disregarded in another.
Kwa njia ingine itaweza kuachanishwa.
It is just as much sin to violate the laws of our being as to break one of the 10.
Ni makosa sana wakati tunavunja moja ya sheria za afya, ni sawa na kwamba tumevunja amri 10 za Mungu,
For we cannot do either without breaking God's law.
kwa sababu kwa kufanya hivyo kwa kuvunja moja ya sheria za afya ni rahisi sana kuvunja amri 10 za Mungu.
Za Mungu.
Wakati umevunja sasa, kama tumevunja amri ya afya, si ndio? Umegonjeka. Ukigonjeka utatunza sabato? Halo, utatunza sabato? Si imevunjika? Na Mungu anatuambia ikumbuke sabato na ifanye nini? Uitakase. Kwa hivyo wachia hapo mwalimu. Nasema now kuna swali hapa. Is it a sin to eat flesh? Ni makosa kukula nyama?
Sio dhambi.
Hello, ni makosa kukula nyama?
Makosa.
Karibu. Karibu, tunajua tuko mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Na Mungu hataki mchezo na hataki mzaha. It was not the plan of God in creation that the life of any of his creatures should be taken. Si makusudi ya Mungu tangu uumbaji kwamba viumbe vyake viweze kuondolewa uhai. Si mapenzi yake, si mapenzi ya Mungu. Unaposoma PP, sitawaambia page ni gani, lakini wenye wako na Prophets and the Prophet, Patriarchs and the Prophet, inasema kwamba jinsi ambavyo tunatesa wanyama, tunatesa wanyama hata kwa kukula hao wanyama. Wanyama wanangojea siku Mungu atarejea duniani, hadi watafurahi sana siku hiyo, kwa sababu itakuwa imefika kikomo yao ya kuuawa. Mungu atubariki sana. Mungu atusaidie ukweli wa mambo. Wacha nirudie hii sentence. It was not the plan of God in creation that the life of any of his creatures should be taken. Sio mapenzi yake. Ati tunasema sasa kuku kwa sababu hao walirushiwa katika kitabu cha Walawi 11. Sasa hao tunastahili kula, ng'ombe tunastahili kukula. Si mapenzi ya Mungu. Tutatoa hesabu mbele za Mungu. Ng'ombe wengi ambao tumeua, ng'ombe wengi ambao tumeua, kuku wengi ambao tumeua, tutatoa hesabu mbele za Mungu. Na ninaongea haya hata sitaki kuangalia mtu aone ni yeye naangalia, maana siwajui. Tutatoa hesabu mbele za Mungu. Hiyo ni kitabu DA 121, iko nayo mambo na CTPH DA 121 C, hii ni kitabu gani? Bible Hygiene, something and Bible Hygiene. Mbona nimesahau? Christian Temperance and Bible Hygiene. That's that. What will the living of the health reform do for us relative to eternal life? Sasa hii ujumbe wa afya utatufanyia nini, ama uko na uhusiano gani na uzima wa milele? Hii ujumbe wa afya uko na uhusiano gani na uzima wa milele? Sasa iko na uhusiano? Ujumbe wa afya uko na uhusiano na uzima wa milele? Halo, uko na uhusiano mkubwa sana. Na sijawaambia muende muache kula nyama ukweli. Msiende mseme ati leo tulikuwa tunaambiwa tuache kula nyama. Wewe kula nyama. Sababu si rahisi, si rahisi kuacha mpaka Mungu aingilie kati. Nawaambia si rahisi. Eh? Ni rahisi ukiwa umekubali. Unajua shida tuko nayo ni kukubali, ni kukubali. Lakini nawaambia si rahisi. Mwanadamu hivi, wanyama si rahisi. Nataka kushukuru Mungu sana. Unajua ninaishi na watu wa Jumapili peke yake. Landlord ni msanii.
Sasa yeye ukweli anapenda kuniuliza maswali sana sana, nimebakiza tu ya kumwambia Sabato, nimebakiza Sabato peke yake, lakini naenda kuambia Mungu sasa hapa na Sabato sijagusa, nimepita kando mpaka ameona nuru, mpaka akipewa kwenda kufunza kanisa yake Catholic, anakuja kuniuliza aende kufunza nini. Yaani mnaona Mungu vile anafanya kazi. Kai, nasema Mungu sasa kwenye nimebakiza ni pagumu. Wacha niwaambie, hata kama mnahubiri ukweli, saa zingine wacha kustrike immediately. Unajua hata Yesu alikuwa anafunza akitumia methali na parables. Saa zingine yani uniwaambie lenye limebaki ni ngumu. Yaani ako rafiki wa ndani sana. Akienda kwenye anaenda ananiachia kisiagi. Nikienda kwenye naenda namwachia kipanda aniuzie, lakini nimebaki sasa Sabato. Yaani nashindwa. Sasa hapa kwenye kumebaki Mungu ni wewe uingililie. Health reform ni waambie Msande Mkatoliki. Kai ameishika mpaka kwake kwa nyumba amewafanyisha. Kai nasema Mungu sasa kwenye imebaki nimeshindwa. Unajua ukishindwa ndio mwanzo wa Mungu. Yeye sasa atajua vile atafanya. Mpaka jana aliniambia, "Hey mama Kwamboka, haki si ufungue kanyumba hapa tu uwe ukitibu watu." Nikasema sasa Mungu, before nifungue hiyo, Mungu fanya jambo. Watu wengi wamegonjeka, akiona mtu mgonjwa anakuja kuniuliza. Namwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Haki mama Kwamboka, tangu nikuje hapa umenisaidia. Mimi nilikuwa nagonjeka kila wakati, lakini tangu niwaambie nisikule late suppers, ninaishi maisha mazuri. Late suppers peke yake unajua umepona. Unajua late supper ni ugonjwa. Sasa wacha niwaambie, la Sabato nilikuwa mgonjwa. Sasa sio la Sabato, ile ingine, wacha niwaambie. Nikakula. Unajua nilikula. Nilikula chakula kizuri. Ni kizuri, lakini niligonjeka serious. Sabato sikuwa na amani. Nilikula chapati na maharagwe. Sasa wacha niwaambie, nilikula chakula kizuri. Makosa si nilifanya. Makosa nikaleta juice. Ndio ni natural juice. Nikakunywa juu yake. Sijaifanya hivyo. Nikasikia ndio nimeshiba vizuri. Mnafikiria ile chakula ilisiagwa? Haikusiagwa. Nilishindwa kulala kwenye kitanda tunaangalia, nikalala kwenda chini. Bado digestion hai take place. Haiku take place, nililala na chakula ikiwa tumbo. Sikulala usiku wote, ninakesha asubuhi. Nikaamuka mapema sana, nikasoma. Unajua before msichana wangu amuke, nimeamuka. Mimi nisome, akiamuka niko na changu. Tuko pamoja? Sasa alipoamuka ndio tukasoma ile ya kujikaza. Tukasoma. Kumaliza niko na amani, na amani. Nasikia niingie nilale. Nililala the whole day. Kesho yake Sunday pyu nimelazwa. Kwa hivyo nilikaa kama sikuli chochote kwa siku 2. Lakini sina njaa. Niliamua nikasema Mungu nisaidie hapa. Nifast mpaka tumbo ibaki. Ndio tena nianze kuweka chakula upya. Hiyo ni late nini? Makosa ya late suppers. Kwa hivyo ukisaidika kukula vizuri masaa ambayo inafaa, afya yako itaanza kurejea. Ukiona umechelewa sana, heri usikipu hiyo supper, usifanye nini? Mpaka mtoto wangu amejua, akiona masaa imesha, hii hata kama nikipika anajua mama hawezi kula. Hii nitakula peke yangu ama itabaki hapo. Kwa hivyo tusiwe watumwa wa chakula. Usiwe mtumwa. Saa zingine sema hii sitakula, ni chakula nzuri lakini masaa imeisha, sifanye nini? Sikuli. Na ikiwa unaenda safari na chakula kimeandaliwa na safari unaona umechelewa, usikule ile ya kuharakisha unaenda safari, haikusaidii. We acha hiyo chakula, enda safari. Ukirudi ukuje kula hiyo chakula yako kama umeketi umetulia. So he tried to make his people vegetarian when he took them out of Egypt.